Maandalizi rasmi kuelekea mchezo ujao dhidi ya Singida United, labda kiufundi mmejiandaje kwa mchezo huu?
Kwanza tunashukuru wachezaji wote wako vizuri na wana hali ya mchezo, kwa sababu tunaangalia kwenye mazoezi wamefika kwa time na wanaanza wenyewe taratibu kabla hatujawaandalia programu. Hii inatupa moyo sana kiasi kwamba kuona jinsi gani walivyokuwa na hamu ya ushindi. Alafu tuko nyumbani, kama tuko nyumbani tunahitaji matokeo zaidi ya ushindi. Kwa hiyo ndio maana vijana wetu wana nguvu, wana hari. Nafikiri tuko vizuri, tunaangalia michezo tuliyopita, matatizo tulikuwa nayo katika mchezo uliopita, tunajaribu kuyasawazisha asirudie katika mchezo ujao. Alafu tunaiangalia Singida jinsi gani ilivyo, ina uzuri gani na udhaifu gani, ili tutumie madhaifu yao na mazuri yao tujaribu kuyadhibiti.
Namshukuru Mungu tumeweza kushinda mechi iliyopita. Mimi kama mimi naweza nikasema kwamba tutafuata maelekezo ya kocha kwa sababu kocha ndo anajua program nzuri ya kutupa mbinu jinsi ya timu pinzani inavyocheza na isoma. Naweza nikasema kwamba tunafuata maelekezo ya kocha, tutacheza kwa kujituma, tutajitahidi uwanjani, tutapambana kadri ya uwezo wetu ili Mungu aweze kutusaidia tuweze kutoka na pointi tatu.
Tahadhari lazima tuingie nayo, iwe nafasi yote uliokuwepo, lakini lazima tuingie kwa tahadhari, kwa sababu hatutaki kufungwa, tunataka kushinda. Kwanza tunaweka usalama katika ulinzi wetu, tuhakikishe yenyewe mpira uingie katika nyavu zetu, alafu tunatengeneza mipango ya kuhakikisha tunapata magoli ambayo yatatupa ushindi wa pointi 3 ili tuzidi kuwavuka zaidi ya wapinzani wetu.
Tutapambana kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuibuka na ushindi kwa sababu hiyo mechi ni muhimu na wote wataoshinda na kuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tutapambana, tutafuata maelekezo ya kocha, tutajituma kwa nguvu zetu zote ili tuweze kuibuka na ushindi katika hiyo mechi muhimu.
Mashabiki naambia mpira ni mchezo unadunda. Kwa hiyo kuna siku unaweza usiwe vizuri, kuna siku kawa vizuri. Sasa sijaona tu dunia nzima timu ikashinda mechi zote. Wasiwe na kukata tamaa. Sasa hivi vijana wako vizuri, wameamka, na sasa hivi tuna mechi nyumbani. Bahati nzuri hatuna safari kwa kipindi hichi kifupi. Sasa tuko nyumbani, nafikiri tuna nguvu kubwa, tuko tayari kuwafurahisha, kuhakikisha wanapata ile faraja wanayoitegemea, wapate ladha nzuri ya mchezo na ushindi vile vile.
Mashabiki wa Azam naweza kuambia kwamba watuombee kwa sababu ligi bado ligi ngumu na kila timu inajitahidi kadri ya uwezo wake ili kuibuka na ushindi. Naweza kusema kwamba watuombee kwa dhati, waje kutushangilia kwa sababu washabiki ni, naweza nikasema kwamba wachezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba waje kwa wingi washangilie timu. Na sisi hatutoweza kuwaangusha, tutapambana kadri ya uwezo wetu. Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kuibuka na ushindi katika hiyo mechi muhimu.